Namshukuru Mungu, maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa kwa kuchukulia umuhimu sana mchezo wa kesho. KMC ni timu ambayo kiukweli sio timu rahisi, ni timu ngumu na ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji, na siku zote hakuna mechi rahisi kati ya Simba na KMC. Lakini tumeangalia umuhimu wa mechi hiyo pamoja na kwamba KMC ni wagumu kiasi gani, kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunashukuru tuko kambini, karibuni kikosi kizima kiko vizuri na kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mimi nafikiri mfumo sio kwamba unamtegemea striker peke yake afunge. Kwa hiyo anza kwa striker, lakini watu wengine wakapata nafasi ya kufunga kupitia kwa striker yule pale. Nafikiri tumecheza game mbili na tumepata matokeo mazuri na magoli mengi tu zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tutaendelea na mtindo huo, hata kama striker kufunga basi, lakini watu wengine wanaweza kufunga kupitia kwa striker. Mlinzi Joshua Onyango hatakuwa sehemu ya mchezo katika mechi ya kesho na hatujafanya naye mazoezi kwa siku mbili hizi takriban. Nafikiri masuala yake uongozi unaojua na unawafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama technical hatujakuwa naye mazoezini katika siku mbili hizi. Kwa kweli hatuna athari kwa sababu zile ni mechi za kirafiki na zimekwisha pita. Sisi cha muhimu sana tunaangalia mechi ya kesho ya KMC. Hatuwezi kuongelea tena game zilizopita na game zile za kirafiki. Kitu kizuri cha mechi za kirafiki ni mwalimu aliye, sisi kama benchi tumeweza kuona kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi katika games zilizopita za ligi na wamepata nafasi katika mechi za kirafiki. Kwa hiyo imeweza kutupa wigo mpana wa kuweza kujua sasa huu ni nane na nane wa kuweza kumtumia katika mechi za ligi. Mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wanapenda ushindi, lakini wanapenda burudani. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kabisa kwamba tumejiandaa, waje kwa wingi kesho na hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Wachezaji wote nafikiri tupo tayari kwa ajili ya game yetu ya kesho. Nafikiri kama mnavyofahamu, ligi ndio imeanza. Kesho tunaenda katika mchezo wetu wa nne. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tunahitaji pointi 3 kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki kileleni. Mchezo wa tatu, sorry. Kama nilivyosema awali kwamba sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kwa ajili ya kubaki kileleni, na dhumuni la msimu huu ni kuhakikisha kwamba kila game tunapata pointi 3 ambazo zitatuweka juu na kuhakikisha kwamba tunatetea ule ubingwa wetu ambao tulipoteza kwa msimu uliopita. Kitu cha kwanza, ili timu ipate matokeo mazuri lazima tuhakikishe kwamba eneo la ulinzi linakuwa liko vizuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji katika eneo la ulinzi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa hatutoe nafasi kwa timu pinzani kuhakikisha kwamba apata matokeo, kwa maana kwanza kuruhusu goli. Kwa hiyo ile pia inakuwa inatengeneza nguvu kwa upande wa washambuliaji wetu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na kwamba wao wakipata matokeo wanaona nyuma sisi tunakuwa turuhusu. Kwa hiyo kwa ujumla timu inakuwa ina nguvu kwa upande huo. Kwa hiyo kwetu sisi kila game ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, haijalishi nani atafunga au nani afunge. Niseme tu kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na of course Simba ni timu kubwa na kila game kwetu tunataka tushinde, lakini inapotokea unapoteza ndo nafasi ya kujipanga kuhakikisha kwamba ni sehemu gani tumeteleza, kuhakikisha mnafaa vizuri. Na uzuri kwamba tunapoteza katika mechi za kirafiki, ni mechi ambazo kama wachezaji zinatujenga na tunaangalia madhaifu yetu, na walimu pia wanaangalia katika game hizo madhaifu ya kuhakikisha kwamba katika ligi na katika mechi za mashindano kwa tunafanya vizuri. Niwaambie tu kwamba baada ya mapumziko mafupi ligi imerudi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenda soka wote kwa ujumla tuwakaribishe kesho katika game yetu dhidi ya KMC. Ni mechi muhimu kwetu. Ni mechi ambayo inahitaji wao uwepo wao, mashabiki wetu wa Simba kuhakikisha kwamba, sababu nguvu yao ni muhimu sana siku zote. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu kwa kuelekea katika game yetu ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.